Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhkirata wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad da'wata wad dalala ala al-khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudhura majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawadi talabati al-ilm, nawaitu samaa kalami llahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalami al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuhi al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na darasa yetu ya aqida katika kitabu cha Hadiyatul Ikhwan. Tumemaliza kuelezea alichokieleza mwandishi kuhusu Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaendelea anasema alhamdulillah. Alhamdu lughatan, neno alhamdu kwa lugha, athanau ni kusifu, bilisani kwa ulimi, ala aljamil kwa kitu kizuri. Faqauluhum bilisani, kwa kusema wanaposema katika taarifu kwa ulimi, mukharraj inaondoa, inavua. Hii ni takhrij. Takhrij maana yake mfano ukimwambia mtu simama, basi pale umemwambia asimame, lakini ushamkataza na mengi, maana yake ushamvua na mambo mengi, maana yake asikae, asilale, asichutame na asifanye. Kwa hiyo anaposema bilisani kwa ulimi, inachovuliwa pale limakana bighairi lisani, yale yaliyokuwa yasiyokuwa kwa ulimi. Wa huwa alhamdu listilahi, nayo ni hamdu kwa maana ya istilahi, sio ya kilugha. Kalqiyami liman an'ama alayka, kama kumsimamia mtu aliyekufanyia wema au amekupa neema ukamsimamia ukimuona, fa innahu thanaun bighairi lisan, basi hii ni thana, unamsifu lakini si kwa ulimi. Wa qawluhum ala aljamil, na waliposema hapo athanau bilisani ala aljamil, juu ya jambo zuri, mukharraj lithanai la ala aljamil, ni inatolewa pale, inavuliwa pale kusifu mtu kwa jambo ambalo si zuri. Kama daihi shuara, kama kuwasifu wale mashairi wanavyowasifu, lilfasaqati, wale waliokuwa ni watu waovu, ala nahwi sharbil khamr, mfano wa kunywa pombe, au qatli nafsin, au kuua, liannahu laysa ala alfi'li aljamil, kwa sababu matendo yote hayo si mazuri. Thumma inna huna abhathan tataallaqu bi al, kisha anasema hapa kuna masail mengi yanayofungamana na hii al iliyokuwepo katika alhamdu. Fi alhamdi hal hiya lilistighraq, wa hi al je ni ya istighraq himdi zote, au liljins, kwa ni jinsi zote za himdi, au lilahdi, kwa himdi zilizotajwa hapo. Watataallaqu bi arkani alhamdi, na inafungamana pia masail ya nguzo za hamdi, wa taksimihi, na kuzigawa hizi hamdi, ila qadimin, kwa kuna hamdi qadim na hadithi na hamdi hadith. Taraktu kulla dhalika, anasema nimeacha yote hayo, liadami liyaqatihi bilmaqam, kwa sababu haziendani na hichi kitabu na hapa pahala tunapozungumzia masala haya, kwa sababu hichi kitabu kimekusudiwa kuwa ni kifupi. Falyutlab min almutawalat, basi tafutwe katika vitabu virefu. Walmaana, maana ya alhamdulillah maana yake nini? Anasema ni anna alhamda thabitun lillahi ta'ala, kuwa sifa zote, kila jinsi ya sifa inathibiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbil alamin, anasema yutlaqu lafdhu rabb, inatumika litamko la rabb ala maani, kwa maana nyingi. Minha as-sayyid, bwana, walmudabbir, mwenye kupanga mambo, walmun'im, na mwenye kuneemesha, walkhaliq, na muumba, walmuslih, na mwenye kutengeneza mambo, walmaliku, na miliki. Walakhir huwa almuradu huna, na hii maana ya mwisho hii kuwa ndo mmiliki, ndo mfalme, ndo anayemiliki, ay malikul alamin, ndo mmiliki wa ulimwengu. Wala alam, na hili neno alam huwa ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kila ambacho si Mwenyezi Mungu. Ukimwacha Mwenyezi Mungu, viliobakia vyote vinaitwa ni alalam au alamin. Wa yuqalu likulli sinfin min sunufi alkhalq, na inasemwa au tunatumia kwa kila aina katika aina za viumbe alam, ulimwengu. Kaalami almalaika, ulimwengu wa malaika, wa alamu lins, na ulimwengu wa binadamu, wa alamu ljin, na ulimwengu wa majini. Wa jam'u dhalika, na jam'u ya hizi alam zote hizi ni alamuna wa awalim. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema al-aqibatu, neno aqiba hiya akhiru kulli shay, ndio mwisho wa kila kitu, ndio aqiba. Walmuradu biha, na inayokusudiwa hapa alaqibatu alhasana, mwisho mwema, almahmuda, iliyokuwa yenye kuhimidiwa, allati hiya dukhulul janna, ambayo ni kuingia peponi, wanadharu ila wajhi llahi alkarim, na kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmuttaqin, na wacha Mungu nani? Na asema jamu muttaqi, wa huwa man imtathala amra Allahi, ni yule mwenye kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wajtanaba nawahihi, na akajiepusha yale aliyokataza. Qala Allahu Ta'ala, tilka aljannatu, hiyo ndo pepo, allati nurithu min ibadina, ambayo tutawarithisha waja wetu, man kana taqiya, yule aliyekuwa ni mcha Mungu katika wao. Aya nyingine anasema inna lilmuttaqina, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, kwa Mola wao, jannatun naim, watapata pepo zenye neema. Waruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha jamaa Allahu alawwalina walakhirin, hakika Mwenyezi Mungu atakapowakusanya wale wa mwanzo na wa mwisho, limiqati yaumin ma'lum, kwa ajili ya siku maalum, lakini kiyama. Yaqul, atasema Mwenyezi Mungu, aina almuttaqun, wako wapi wale waliokuwa kimcha Mwenyezi Mungu? Fayunsabu lilqaumi liwaun, basi itanyanyuliwa bendera kwa ajili ya watu. Fayattabi'una liwaahum, watafuata ile bendera, ila manazilihim, mpaka pale alipoandalia Mwenyezi Mungu mafikio yao. Fayadkhuluna aljanna, wataingia peponi, bighairi hisab, bila hisab. Kwa hiyo mtu akitaka aingie peponi bila hisabu, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kufanya yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyokataza, ukiwa peke yako na ukiwa mbele za watu. Hiyo ndio maana ya at-taqwa. Anasema ja'alani Allahu, anijalie mie Mwenyezi Mungu, wa iyaka, na wewe, wa ahbabana, na vipenzi vyetu, minhum, katika wao, warazaqana, na turuzuku, murafaqatihim, kusuhubiana nao vipenzi vyetu. Amin. Hii ni dua ambayo mwandishi katuombea, kajiombea yeye na sisi sote. Wassalatu wassalam, na sala na salamu, rehma na amani. Ata almusannif bisala alayhi sallallahu alayhi wasallam li khabar, ameleta hapa mwandishi swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kufuata hadithi inayosema man salla alayya fi kitabin, mwenye kunisalia katika kitabu, lam tazali almalaikatu tastaghfir lahu, basi hawawachi malaika kumtakia maghfira mtu yule, maadama ismi fi dhalika alkitab, maadamu jina langu lipo ndani ya kitabu kile. Waqaranaha bisalam, na akakutanisha sala na salamu, liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni mtume na mumsalimie kwa salamu. Na hapa kuna masala ambayo yanaelezwa katika fiqh, ni makruhu kutaja sala peke yake, kutaja sala bila ya salamu. Kutaja sala ulete na salamu, isipokuwa katika masala mawili. Ikiwa upo katika raudha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika wijhatu sharifa, katika utakapoenda Madina, unapoenda kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, pale unaleta salamu tu, huleti sala wala si makruhu. Na vile vile ikiwa imepokelewa upokezi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wake, hakuna salamu. Kwa hiyo hii maadamu imepokelewa si makruhu. Ama zaidi ya hapo, basi kila utakapomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ulete salamu, usilete sala peke yake bila ya salamu. Anasema wassalatu maanaha lughatan ad-du'a, na sala kwa lugha maana yake ni dua bi khair, ad-du'a bi khair, kumwombea mtu khairi ndio kumsalia. Wa hiya huna talabu rahma, na hapa maana yake ni kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, almaqrunatu bit'azim, iliyokuwa imeambatanishwa na kumadhimisha, min Allah ta'ala, kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay faidanuhu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, imteremkie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalam, nini maana ya salam? Anasema al-aman ni amani, watahiyya na maamkizi, wal in'am na kumneemesha. Aljar ala sayidina Muhammad, juu ya bwana wetu Muhammad, an-nabii al-ummi, mtukufu wa daraja ambaye ni al-ummi. Al-ummi maana yake haandiki wala hasomi. Wa ala alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote. Qauluhu ala sayidina Muhammad, aliposema hapa sayidina Muhammad, aljar wal majrur, hii jar wa majrur ala sayidina Muhammad, aljar wal majrur mutaalliqun, imefungamana bimahdhufin, kwa kilichofutwa, khabar an sala wa salam. Ay hiyo wa sallallahu ala sayidina Muhammad, yake ay kainani ala sayidina Muhammad, zishuke au ziwe juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidul qaum, na bwana wa watu, raisuhum, ndo kiongozi wao, wa akramuhum, na mkarimu kuliko wote.
Wa Muhammadun alamun ala nabiyina, neno Muhammad ni jina la mtume wetu. Wasummiya bihi biilham min Allah lijaddi, na ameitwa kwa jina hilo kwa ilhamu Mwenyezi Mungu aliyompa babu yake. Bidhalika liyutabiqa ismahu sifatahu, ili iendane jina lake liendane na sifa zake. Na katika riwaya nyingine kwa jina hili alilitoa mama yake kwa ndoto aliota kuwa umebeba mimba ya mtu, basi akizaliwa umwite Muhammad. Wakhtara almusannif, na amechagua mwandishi hapa dhikra Muhammad, amechagua jina la Muhammad duna sairi asmaihi sallallahu alaihi wasallam, ukiachilia majina mengi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahu ashharuha, kwa sababu ndo limetangaa zaidi baina alalimin, kwa ulimwengu. Wa aladhuha sama'an inda jamii almuslimin, lina ladha zaidi katika kulisikia kwa Waislamu wote. Waliwuqu'i tasmiyatihi bihi fil Qur'an, kwa sababu ndiyo jina lilotumika kuitwa kwenye Qur'an. Wa tasmiyatihi bi Ahmad, ama kuitwa Ahmad, inama waqa'at fil kutubi salifa, imetumika katika majina yaliyokuwa katika vitabu vilivyokuwa viliopita kina Taurati na Injili, huko ndo ameitwa Ahmad. Ama kwenye Qur'ani jina lake kuitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa kwa jina lake Muhammad. Tunaishia hapa darasa yetu, inshallah tutakuja kuendelea kuelezea alichokieleza mwandishi rahimahullahu ta'ala, wa dama naf'a bihi wa bi'ulumi sharifa radiyallahu anna wa ankum, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.